Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Na huwa naanza na asante kwa sababu asante inabeba vibrations zinazoweza kushift kutoka negativity kuja positivity. Unapokuwa ni mtu mwenye shukurani, inamaanisha ni unaona yaliyoko sawa, ni unaona mema, ni unaona wema wa Mungu, au unaona mambo ambayo yako sawa, regardless mambo gani hayako sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo asante, kuna yaliyoko sawa hata kama kuna ambayo hayako sawa. Na nafanyaga hivi kuanza na asante ili kumuinspire mwingine au kumuonyesha mwingine kwamba kushukuru kuna nguvu. Maana ya maisha, ukiwa ni mtu wa shukurani, inatengenezwa opportunity ya wewe uendelee kushukuru. Zitatengenezwa njia, zitatengenezwa situation, wataletwa watu, utakutana na mambo yatakayokufanya tu ushukuru, kwa sababu wewe ni mtu wa shukurani. Kwa hiyo na kesho tatakiwa tena ushukuru. Kwa hiyo ulimwengu utatengeneza namna ushukuru. Na ukiwa ni mtu wa kuona negativity, kucomplain, haya maisha yatakuweka kwenye hiyo cycle ya wewe ucomplain, ya wewe kuwa kwenye position ya kuona negativity, maana ndicho ambacho unakifokasia. Kwa hiyo shukrani neno dogo, lakini lina shift focus yako. Hiyo sio message yangu ya leo. Message yangu ya leo ni healing. Tazungumzia kuhusiana na healing. Tazungumzia healing kwangu mimi ni nini. Healing kwa Kiswahili tunachofundishwa shule, naweza kusema healing ni kama kutibu, ni kama uponyaji. Iko hivyo. Mimi naamini watu wengi, nikiwemo na mimi, kwa sababu nimewahi kuwa kwenye position ya kutembea nikiwa sijui. Kwa hiyo watu wengi wanatembea wakiwa hawajui kama wana majeraha, kwa sababu wana majeraha wasioyaona, wana majeraha wasioyatambua. Kwa hiyo healing kwangu mimi, uponyaji kwangu mimi umekaa kama kuwa kwenye reflection, yani kuwa kwenye kujitizama, yani reflection ni kama kujiwekea kioo mbele yako, kujitathmini, labda nitumie lugha ya hivyo. Na unapokuwa kwenye reflection au unapokuwa kwenye kujitathmini, ukatambua udhaifu wako, ukatambua majeraha yako, ukatambua mistakes zako, makosa yako, ukatambua yani wewe ni nani, ukajiona kama ulivyo, your dark side, your light side, your negative side, your positive side, upande wako mwema, upande wako mbaya. Iko hivyo, kila mmoja yuko hivyo. Utofauti uliopo ni kwamba kuna wasio admit hilo na kuna wasio litambua hilo, lakini kuna wanaolijua hilo na wanaoliadmit hilo. Na anayeweza kuadmit ni mtu ambaye ameface himself or herself, ni mtu ambaye ameshajiface yeye mwenyewe, analitambua hilo. Na huwa natembea nikijiambia hata mimi au nikiwaambia wengine kwamba mimi ninavyoamini mtu mwema si yule ambaye hatendi mabaya kabisa au hajui mabaya kabisa. Mtu mwema ni yule ambaye anajua mabaya, pengine alishawahi kuyafanya au anajua kuyafanya kwa namna ambayo yani ni nzuri au bora zaidi, lakini hachagui kuyafanya mabaya. Ni mtu ambaye anaona ubaya, anaujua ubaya, lakini hauchuzi ubaya. Huyo ndio mwema. Lakini si kwamba anakuwa hana ubaya au hasikii sauti ya ubaya au hashawishiki au hashawishiwi. Hakuna kiumbe wa hivyo, labda kama hayuko connected na life. Maana ili yawepo maisha, ili iwepo life, ni forces mbili zinavutana, ups and down, kulia na kushoto. Wewe hapo ulipo pia una pande mbili, jicho la kulia na jicho la kushoto, ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto, wanasemaga hivyo. Kuna mawazo chanya na mawazo hasi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye reflection unatambua kwamba una udhaifu fulani pengine na una admit kabisa. Unapokuwa kwenye reflection umejiwekea kioo. Mimi naamini kuna watu wengi ambao Wamezaliwa kwenye familia ambazo zinatembea kwenye generational curses, yani familia ambazo pengine zilikuwa kwenye vifungo na vifungo vya kizazi na kizazi, wanaitaga laana za kizazi. Na naweza kuongea through experience. Ukiwa umezaliwa kwenye hizi familia au umejikuta ni mmoja ya watu walio ndani ya hii familia, automatically utajikuta una majeraha hata kama hutaki. Maana kuna majeraha ambayo yanatembea kwa kizazi na kizazi kwenye bloodline, kwenye damu ambayo umejikuta ndani yake. Kwa hiyo watu wengi wanaishi kwenye majeraha, majeraha yanayosababishwa na wazazi pengine, kwa sababu wazazi wao na wenyewe walipata majeraha kutoka kwa wazazi wao. Kuna watu wanaishi kwenye majeraha ya kihisia kwa sababu pengine ya mahusiano waliokutana nayo. Kuna watu wanaishi kwenye majeraha ya kiakili kwa sababu pengine ya trauma ambazo wamekutana nazo. Mimi ni mtu ambaye nimeencounter trauma zaidi ya mara moja. Nimekutana na vitu yani ambavyo ni vya kutisha, vya kunitisha, yani unaona utisho wa kuchukuliwa pengine hata maisha yako, kuwa targeted. Nimekutana na vita yani ambazo pengine ni ziliniachia kama trauma. Kukaa kwenye reflection ndo nilianza kuelewa, nilianza kuona. Kwenye kukaa kwenye reflection ndipo utaona mistake zako, makosa unayoyafanya. Na unapokaa ukayaona sasa, healing inakuja vipi au healing inaingiliana vipi hapa? Utakapoona udhaifu wako, ukaona majeraha yako, ukaona makosa yako, iwe kihisia, iwe kiakili, iwe hata physically kimwili. Maana mimi naamini ili upone hata kama ni kidonda au jeraha kwenye mwili, inabidi ujue kwanza una jeraha, yani oi na jeraha. Kama nina jeraha inabidi nilitibu, inabidi nianze kufanya process ya kuliganga liponeke. Iko hivyo. Kwa hiyo kinachofuatia mara baada ya kutambua huwa ni kuanza kufanyia kazi zile mistake zako, kuanza kufanyia kazi yale majeraha yako, kuanza kufanyia kazi ule udhaifu wako, kuface yourself. Iko hivyo. Na healing kwangu mimi, maana nimesema nazungumzia healing. Healing kwangu mimi naamini si kitendo cha siku mbili, si kitendo ambacho you can't complete it in a one week. Yaani huwezi kumaliza kuponya, kujiponya wewe mwenyewe, kuponya hisia zako, kuponya trauma zako, kuponya majeraha ambayo umeyakuta kwenye DNA yako ambao uko nayo. Huwezi ukatumia siku mbili, huwezi ukatumia siku 7, huwezi ukatumia wiki, wala huwezi ukaenda kwa mchungaji fulani akakuponya. Ni process ambayo inachukua pengine mamiaka. Iko hivyo. Maana pengine labda tuseme umekuja kujitambua au umekaa kwenye reflection pengine ukiwa na miaka tuseme 20, au umekaa kwenye reflection ukiwa na miaka 30. Inamaanisha kuna miaka 30 ukiwa ulikuwa unaishi bila kujiface yourself. Iko hivyo. Kwa hiyo kuna process ya kuponya hii miaka yote 30 ambayo ulikuwa ujiface yourself. Kwa hiyo haiwezi ukachukua siku mbili. Kwa hiyo si kwamba utakapojitambua bwana na udhaifu fulani na majeraha fulani yatapona hapo hapo au utalazimisha yapone hapo hapo. Hapana. Utaanza na baby steps. Hata mtoto huwa anaanza na kutembea hatua mbili, anaanguka, anashikilia kitu, anatembea, anatembea, anaanguka. Mara baada ya muda anaanza kutembea, anatembea hatua 50, anakuwa hana stamina, anaanguka. Baada ya muda tena anatembea, anakuwa mkomavu, baada ya muda anaruka mpaka sarakasi. Ndivyo ilivyo kwenye uponyaji. Naamini hii message ni misukumo iliyotengenezwa na mimi kuanguka kwenye healing. Yaani kuna namna nimehisi kama ni kama naenda nje na njia yangu kuna muda. Ni kama kuna muda naenda nakuwa kama mdhaifu sometime. Ni kama sometime najikuta kwenye majeraha, ni kama kuna muda najikuta kwenye a lot of mistakes mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikajikumbusha kwamba niko kwenye path of healing, na ndio maana naziona mistake zangu, na ndio maana naona pengine majeraha, na ndio maana pengine na feel the pain. Maana mtu yeyote unayepitia maumivu, hiyo ni ishara ya kwamba wewe una moyo. Unatakiwa ujue kuna watu wanaishi ni heartless, Yaani hawana mioyo, kwa sababu mioyo ishajeruhiwa na kujeruhiwa, afu hawafanyii kazi, kwa hiyo wamepoteza mioyo au imekufa kabisa. Lakini kama moyo wako uko alive, inamaanisha una feelings, una hisia. Kwa kama unahisi maumivu, hiyo ni hisia, ni moyo wako uko alive. Jaribu kuface, jaribu kugeuza pengine au maumivu yako kuwa wisdom. Jaribu kugeuza au maumivu yako pengine kuwa nguvu ya kukufanya usonge mbele. Iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye healing journey, kwenye healing, pengine labda ulijikuta kwenye kureflect kwako ulijitambua pengine una tabia fulani au una pattern fulani usiyoipenda. Ukasema hii pattern naanza kuifanyia kazi, maana kufanyia kazi ndio healing yenyewe. Ukaanza kuganga sasa wewe mwenyewe kwamba labda pengine nilikuwa na addiction fulani, hii addiction naanza kuiangusha, naanza kuifanyia kazi. Unaanza baby steps kuanza kushinda. Pale unapojikuta kwenye baby steps zako, pengine umepoteza stamina, usijione kama ambaye huwezi tena kupona au hautokujaga kushinda hicho kitu. Hapana, endelea kusonga mbele. Kwa sababu gani? Yaani healing sio kitu cha siku mbili, sio kitu cha siku tatu, ni kitu ambacho ni mwendelezo. Maana ni kadri unavyoishi, yani ndivyo unavyokutana na, si nitumie lugha ipi? Ningekuwa najua lugha ya kuitumia ningeitumia, lakini sijui nitumie lugha ipi. Ila nachokijua ni kwamba when you heal yourself, you heal the whole humanity. Yaani unapokuwa ni mtu ambaye umejitambua, umekaa kwenye kujitathmini na unajifanyia kazi, unajitahidi kuwa mtu bora, unajitahidi kusimama katika njia bora, unajitahidi kuwa kujiuplift, wewe automatically ni una uplift all humanity, yani ni una uplift wanadamu wenzako wote, ni una uplift dunia nzima bila kujua. Ukiwa ni mtu ambaye unatambua bwana una trauma na unaziponya, unaweza kujikuta unatibu wengine bila wewe kujua. Ukiwa ni mtu ambaye ulikuwa na majeraha pengine ya kihisia yaliyosababishwa na mahusiano fulani, pale unapo reflect ukaanza kufanyia kazi yale majeraha, ukawa mtu bora, ukawa mtu healthier, ukawa ni mtu ambaye una hisia ambazo ziko safi, automatically wewe unaitibu humanity yote. Iko hivyo. Michael Jackson ana nyimbo inaitwa Heal the World, tibu dunia. Au tibu dunia kwa kwenda kuimwagia Panado? Never. Unaiponya dunia kwa kuanza kujiponya wewe mwenyewe. Ukitamani kuona mabadiliko, kuna msemo unasema when you want to see the changes in a world, be that changes. Ukitaka kuona mabadiliko, anza wewe kuwa hayo mabadiliko. Iko hivyo. Ukitaka kuona mabadiliko kwenye dunia, tangulia wewe kubadilika. Ukitaka kuona watu wakiwa watu bora mbele yako, kwenye saiko yako, anza wewe kuwa mtu bora. Ukitaka kuattract partner ambaye ni mtu ambaye atakuja kwako si mwenye majeraha ya kihisia, akaanza kukutwika majeraha yake, jiponye kwanza wewe mwenyewe, uta-attract mtu ambaye amepona pia. Uta-attract mtu healthier, uta-attract mtu ambaye yuko healed. Iko hivyo. Maana watu wengi wanajikuta kwenye majeraha kwa sababu wanajeruhiwa. Watoto wengi wanajeruhiwa na wazazi wao. Watu wengi wanajeruhiwa na wenzi wao. Watu wengi wanajeruhiwa na walezi wao. Watu wengi wanajeruhiwa na hii dunia na experience zake. Watu wengi wanajeruhiwa na watu wanaowapenda. Watu wengi wanajeruhiwa na marafiki, na wanaendelea kuishi ndani ya hayo majeraha. Maana ukijeruhiwa ukaishi ndani ya majeraha ni maisha na unaendelea kujeruhi, lakini ukireflect unajiponya na unaponya automatically humanity without saying many things. In the name of Yeshua, I hope this will bring healing to someone. Maana Salama Jabiri aliwahi kusema, aliwahi kumsikia akisema, unapozungumzia vitu kutoka ndani ya kifua chako vinaweza vikawa dawa kwa mwingine. Haya nimezungumza from my chest. Don't take it for granted. Maana nimeachilia ni kutoka kwenye moyo ambacho nilikuwa najisikia, nimekigeuza kuwa message.
Ashe, over.